Bwana msanii wa muziki na mtangazaji Baba Levo kutoka kituo kimoja cha habari hapa Tanzania ameweka wazi kuwa kesi aliyomfungulia msanii wa muziki Harmonize kutoka Konde Gang Music inatarajiwa kuanza kusikilizwa hivi karibuni hapo mahakamani. Sasa kama unakumbuka vizuri, wiki kadhaa Baba Levo alidai kufanyiwa unyanyasaji wa kimwili, yani kupigwa na anayejulikana kama msanii mwenzake Harmonize wakiwa sehemu ya starehe mjini Posta jijini Dar es Salaam. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika kwamba somo kubwa sana litatokea kwenye hii hapa kesi. Wale waliosema hakupigwa vizuri angevunjwa pua kabisa, basi watajifunza mengi kwenye hii hapa kesi, na naamini kuwa itakuwa njia pekee ya kuacha kumpa mtu kichwa kwenye maovu ambayo anakuwa anayafanya. Hicho ndio kitu ambacho Baba Levo ameweza kuandika kupitia kurasa yake ya Instagram, huku akionyesha ishara za kuweka mikono kama kushukuru au shukrani. Lakini pia ameendelea kuandika kwamba anaamini itakuwa ni mwanzo na mwisho kwa kijana kunyanyua mkono wake kumpiga mtu mwingine. Hicho ndio kitu ambacho Baba Levo ameweza kukiandika, na kama unakumbuka vizuri pia hii ilikuja baada ya bosi mmoja kuamua kumpatia pesa Harmonize kwa ajili ya kuweza kuwagawia Baba Levo pamoja na wenzake, lakini mwisho wa siku Baba Levo baada ya kuonekana kumisbehave kwa Harmonize, ndipo ambapo Harmonize aliweza kuamua kuchukua sheria mkononi. Wewe leo unalionaje na unadhani hatua ambayo imeweza kufikia itakuwa ni suluhisho katika ugomvi au magombano ambayo yanaendelea kwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava? Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa kuandika Vos Digital, lakini pia kupitia ukurasa wetu wa Instagram kwa kuandika Vos FM TZ, to follow pale kwa ajili ya kuendelea kupata habari kemkem.